Bwana asifiwe sana. Sasa tuone jambo la kwanza ambalo linasababisha mtu asiwe mtoaji mbele za Mungu. Andika umaskini. Umaskini. Umaskini ni sababu mojawapo ambayo inakufanya usiwe mtoaji mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anapoanza tabia ya kutokuwa mtoaji, na sababisho kubwa inayosababisha mtu huyo asiwe mtoaji mbele za Mungu ni kwamba nguvu ya umaskini juu ya maisha ni chanzo mojawapo kinachokusababisha usimtolee Mungu. Umaskini. Ulize mwenzako, wewe ni maskini ni tajiri? Kuna watu wamesema mimi ni maskini wa kiroho, nitakuwa hivyo maskini wa kiroho. Hawataki kuwa matajiri na wameokoka na mtu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakwambia Mungu amesema, heri maskini wa roho, hao watafarijiwa. Heri wenye huzuni, hao ndio watajengwa na Mungu. Naye amebeba somo hilo, ameliweka moyoni kwamba sina budi ya kuwa mtu ambaye mwenye baraka, sina haja ya kumtolea Mungu. Leo tuna Wapentekoste wengi wanakuja kwenye ibada hawana sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui wewe leo umekuja na sadaka, kama wewe umekuja na sadaka wewe. Wengine wamebeba masomo yanasema kwamba uendapo kutoa sadaka mkono wako wa kushoto usijue. Kwa sina haja ya kumtolea Mungu kwenye madhabahu. Kwa sababu neno linasema Mathayo kwamba utoapo sadaka mbele za Mungu mkono wako usipige panda, usielewe unachokitoa. Hata nikitoa shilingi 50 kwenye kitunga cha madhabahu hamna kesi na Mungu. Hata nikitoa shilingi 500 kila siku, kila Jumapili natoa 500, hakuna shida. Maana mkono wangu wa kushoto haujajua mkono wa kulia kilichotoa. Kwa sababu inamfanya mtu yeyote asiwe mtoaji mbele za Mungu ni nguvu ya umaskini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hakuna hali mbaya mno kwenye kanisa kwa Pentekoste kama wataishi maisha ya kutokumtolea Bwana. Hali mbaya mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema sababisho la kwanza ni umaskini. Mithali 14:20 yeye inasema masikini huchukiwa na rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione ndugu zako wanafanya harusi kwenu, kaka yako anaozesha, shangaza anaozesha, halafu unashangaa harusi inakaribia kwanza kesho, na anakuambia tunaomba upande gari ukaje, kwa sababu anajua hauna chochote cha kuchangia. Wewe ni maskini. Bwana asifiwe sana. Halafu Pentekoste wengi wameridhika na hali hiyo. Hatuna budi ya kupiga makofi wakati mbele za Mungu hatumtolei Mungu. Kwa hiyo masikini ni nguvu inayosababisha watu wasiwatoaji mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mhubiri anasema, huyu mhubiri Sulemani anasema hivi kwamba maskini hata ndugu zake humchukia, bali tajiri ana marafiki wengi. Kama wewe ni maskini, hata rafiki yako yule unayeabudu kanisani atajitenga na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kujua, anza kutazama watu ndani ya kanisa huko. Mtafute rafiki yako, utakuta anakutafuta kwa sababu una kitu cha kumpa. Lakini kama anakuja kwako hakuna chai ya maziwa, anakuja kwako hakuna chai ya rangi ya sukari, hatakuja. Urafiki wa mtu na mtu unaanza na kitu alicho nacho.